Haki na wajibu ni sawa na chanda na pete katika uwajibikaji wa daraja la juu. Mtekelezaji wa utoaji au usimamizi wa haki bila kuwa mwadilifu ni mtihani mkubwa sana. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, maadili ni kitu muhimu kwa kuzingatia katika utendaji wa kazi. Hivi sasa serikali inafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanazingatia maadili yaliyosimamia utumishi wa umma huo. Hivyo kuna umuhimu wa kila mtumishi kuonyesha juhudi za utendaji wa kazi kwa kufuata kanuni za maadili ya utendaji wa kazi katika utumishi wa umma, yaani kanuni za mwaka 2005, ili kufikia malengo makubwa ya utoaji haki. Kanuni hizi zikifuatwa kwa ukamilifu, watumishi watatoa huduma bora na inayostahili kwa wananchi ambao ni waajiri wetu. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika matamshi yake mbalimbali yameonyesha kuwa ni wazi nia yake ni kurejesha utumishi wa umma unaotukuka na unaozingatia taratibu na utendaji na maadili yanayoongozwa na utumishi wa umma na sio utumishi uliojaa uoga na usio na uadilifu. Leo tunapokuwa katika kikao hiki, kila mmoja wetu kama kiongozi mkuu katika eneo lake la kazi na ukiwa mhusika mkuu katika kutoa haki kwa wananchi kwenye mashauri mbalimbali ya ardhi, inapaswa ajiulize na kujihoji namna anavyotekeleza majukumu yake hayo kwa kuzingatia maadili yanayomuongoza katika utumishi wa umma na atakavyowasaidia watumishi walio chini yake bila ya kuogopa au akizingatia kanuni na taratibu zote zinazoongezwa kiserikali. Ndugu mwenyekiti na washiriki wote, serikali bado imeendelea kupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi kutokana na utoaji wa huduma hafifu, ucheleweshaji wa umalizaji wa mashauri na vitendo viovu dhidi ya watumishi au kutotimiza wajibu wao. Ni wajibu wa kila mtumishi au wadau wote wa sekta hii kuchukua hatua kudhibiti hali hii. Kila mmoja wetu akemee kwa sauti watumishi wasiotimiza wajibu wao. Msajili na wasajili wasaidizi msimamie kwa dhati suala la maadili katika sehemu za kazi. Wenye viti wahimizwe kutimiza wajibu wao, lakini pia maamuzi yafanyike kwa muda. Hivyo napenda kusisitiza tena kuwa asiyeweza kutimiza huu wajibu au nafasi hii ajue kabisa yeye si sehemu ya watumishi wa umma leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu washiriki, yako mambo ya msingi ambayo nataka kusisitiza katika siku ya leo. Moja kati ya mambo ya msingi ni wenye viti wetu kwanza watambue wajibu wao. Hili ni jambo la msingi sana. Na kwa kutambua wajibu wao, maana yake watazingatia mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika, lakini pia kutambua kwamba viapo vyao vya kazi ni pamoja na kutoa haki, lakini pia kuhakikisha haki hiyo inaonekana ikitolewa. Pili, tuweke utaratibu mzuri wa muda maalum ambao mashauri yanayopelekwa mbele ya meza zetu yanaweza yakaisha. Na ndugu Katibu Mkuu, katika jambo hili nataka tusisitiziane tu. Yako baadhi ya mashauri yanachukua muda mrefu sana kumalizika kusikilizwa katika meza zetu. Kama walivyozungumza waliotangulia, ni wajibu wangu kuendelea kuwakumbusha kwamba katika kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanyika vizuri, pamoja na mambo mengineyo yote ya msingi, ni wajibu wetu sisi kama wasimamizi au watoa haki au wasimamizi wa haki hiyo tuhakikishe kwamba tunaweka muda maalum, kwa sababu yako baadhi ya wao ambayo unaweza ukayapangia hata miezi miwili yakaisha. Yako mambo yanatakiwa yafanyike ndani ya mwezi mmoja, kama ambavyo wenzetu kwenye mfumo wa mahakama wameweka kwa mashtaka na taratibu mbalimbali ili kuweza kushughulikia malalamiko yanayoletwa mbele yao. Lakini pamoja na hilo pia ni wito wangu kuendelea kuwakumbusha hasa wanasheria kuzingatia kwamba upangaji wa mashtaka au kalenda ya kusikiliza ni pamoja na wao pia kuwa na muda wa kuyasikiliza hayo. Hivyo natoa rai kwa wanasheria hasa mawakili wanaokwenda katika kusikiliza mashtaka hayo kuhakikisha kwamba wanatenga muda mzuri, na hata kwenye kalenda zao wanapopanga basi wapange wakitoa kipaumbele pia kwa mabaraza haya. Maana ndugu Katibu Mkuu, kule kwenye sheria tuna taratibu wanasheria kupanga kalenda. Sasa wakati mwingine unakuta mtu aangalii kalenda imekaaje, na akienda kwa sababu anaona baraza hili la wilaya na ana kesi nyingine ya mahakama kuu, Basi ile baraza analiacha. Sasa matokeo yake kumekuwa na malalamiko mengi sana yanayokwenda kwa mahakimu wetu na watoa haki, kwa maana wenye viti wetu. Hivyo niwaombe sana na natoa wito kwa mawakili wetu kuliangalia jambo hili katika kipaumbele chake na kutoa umuhimu kwa mabaraza haya kama ambavyo wanatoa umuhimu kwa maeneo mengine ya utekelezaji wa majukumu yao.